Tunasema tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala alladhi ja'alana mimman ajabahu wa ajaba da'watahu wa hadhara fi salati liyawmi aljum'ah kama amara subhanahu wa ta'ala. Tunasema tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sisi ni katika watu ambao wameitikia wito wake na wamehudhuria katika siku ya Ijumaa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah, enyi wenye iman, mkiitwa kuswali siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, kimbilieni mwende mkaswali. Fas'au, fanyeni haraka, kimbilieni ila dhikrillah, mwende mkamtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mkamkumbuke Allah. Wadharu lbai'a, acheni biashara, acheni biashara, nendeni mkaitikie wito, mwende katika siku ya Ijumaa kutekeleza ibada. Ndugu zangu katika imani, wallahi thumma wallah, yahzunu alqalb wa yadma'u alain, moyo unapata huzuni sana, lakini pia na jicho linakaribia kutokwa na chozi. Min ahwali almuslimina alyawm, kutokamana na hali za Waislamu hii leo. Fahum ghafilun an ijabati da'wati llahi azza wa jalla fi yaumi aljumaa, watu wameghafirika, wamelala kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Ijumaa. Hii mida wako baadhi ya watu wallahi thumma wallah, wanafanya shughuli zao, wanafanya kazi zao, wanashughulika na mambo ya kidunia, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasau ila dhikri llahi wadharu lbai'a, fanyeni haraka mkamtaje Allah na mwache biashara zenu. Lakini mabiashara na dunia watu walizokumbatia wanaona ni bora, tuko bize na kuitafuta dunia. Maal asaf shadid kwamba hata hiyo dunia anaweza akaitafuta asiipate, au asiipate katika kiwango ambacho kinamtosheleza. Basi anahangaisha mwili, anahangaisha akili, anaacha kuitikia wito wa Allah kwa kitu ambacho hakina faida na yeye, na anajitia katika hasara, si katika watu ambao wameitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma khutubatina alyawm bimashiati llah azza wa jal, khutuba yetu leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaumu ashurai hiya risalatu thawrati alhaqi ala albatil. Khutuba yetu itakuwa ina kichwa cha habari kinachosema kwamba siku ya Ashura risalatu thawrati alhaqi ala albatil, ni ujumbe, ni message ya kutawala haki juu ya batili. Siku ya Ashura imebeba ujumbe risalatan adhima lilummati almuhammadiya, imebeba ujumbe mkubwa katika umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi risala, na ujumbe ambao umebebwa na siku ya Ashura, ndugu zanguni katika imani, ni thawratul haq, mapinduzi ya haki, ala albatil, kuipindua batili. Ujumbe huu tunaupata katika siku ya Ashura biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna firauna ala fil ard, ama hakika Firauni alijifanya ni wa juu. Firauni alijifanya ni wa matawi ya juu katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shiyaa, na akafanya watu wake wafuasi wake wakawa ni makundi kwa makundi, yani akaweka utabaka katika utawala wake, katika nchi yake akaweka utabaka kwamba kuna tabaka fulani akalifadhilisha, tabaka lingine akaliona halina thamani. Yastadhifu taifata minhum, likawa tabaka moja linawaonea Kundi katika wao, yani tabaka moja linaonea tabaka lingine. Akafikia Firauni yudhabihu abnaahum, anachinja wana wao wa kiume, wayastahyi nisaahum, na anawaachia wana wao wa kike. Firauni alifanya kampeni za kwamba watoto wa kiume wakizaliwa wachinjwe na watoto wa kike akawa anawapa muda. Allah anasema innahu kana minal mufsidin, ama hakika Firauni alikuwa ni katika watu waharibifu, watu ambao wanafanya ufisadi, watu ambao wanaharibu nchi, watu ambao wanaharibu ulimwengu. Miongoni mwa watu wao ni Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala lakini anasema kwa ahadi yake ambayo ni sidqun wa haq, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, na tunataka tutie neema na tuwanyanyue wawe matawi ya juu. Alladhina stud'ifu fil ard, wale ambao walifanywa ni wanyonge katika mgongo wa ardhi. Wanaj'alahum aimma, na tuwafanye kuwa ni maimamu. Wanaj'alahum alwarithin, na tuwafanye kuwa ndo warithi. Allah subhanahu wa ta'ala bado anatoa ahadi kwamba sisi tunatoa ahadi ya kwamba wale ambao wanaonekana ni wanyonge watakuwa juu na tutawafanya wao kuwa ni watawala na wao kuwa ndo warithi wa ardhi. Ikhwani fillah, aya hii ndugu zanguni katika imani inasimulia mtu huyu ambaye alikuwa anaitwa Farao, Firaunu alayhi laana. Wanazuoni wametaja jina lake, wengine wanasema ni Walid bin Mus'ab, jina lake halisi Walid bin Mus'ab, kwamba ndo jina lake, lakini kuna aqwalun fi haqiqati ismihi, kuna kauli nyingi katika uhakika uhalisia wa jina lake mtu huyu. Mtu huyu alitawala katika mji wa Misri, akawashika Bani Israila kama mateka, akawa anawatumikisha, akawafanyia dhuluma kubwa, akawaonea, akawa ni jeuri, akawa ni dikteta kwao, akawa ni mtu ambaye ni jabbar, mtu ambaye anawatenza nguvu watu hawa, akawaonea, akachinja watoto wao wa kiume, akawaachia watoto wa kike, akawanyanyasa, akawanyima haki yao watu wa Bani Israili. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna firauna ala fil ard, ama hakika Firauni alijiona ni wa matawi ya juu katika mgongo wa ardhi. Wajaala ahlaha shiyaa, akafanya watu wake wakawa wana matabaka, wanaishi kimatabaka tabaka. Yastadhifu taifata minhum, akiwa anawaonea anawanyonga wachache katika wao. Yudhabihu abnaahum wa yastahyi nisaahum, anachinja wana wao wa kiume na anawaacha watoto wa kike. Innahu kana minal mufsidin, Firauni alikuwa ni miongoni mwa watu mafisadi. Lakini Allah anasema, na hii ndo nasema yaumu Ashura risalatu thawrati lhaqi ala albatil, siku ya Ashura ni ujumbe wa mapinduzi ya haki juu ya batili, kwamba haki iliipindua batili katika siku ya Ashura. Allah anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, tunataka tuwaneemeshe, tuwape hali ya juu wale ambao walifanywa ni wanyonge katika mgongo wa ardhi. Wanajalahum aimma, na tuwafanye kuwa ni viongozi. Wanajalahum alwarithin, na tuwafanye wao kuwa ndo warithi. Ndugu zanguni katika imani, baadama an hajara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila almadinati almunawwara, baada ya mtume kuhama kwenda katika mji wa Madinati almunawwara kutoka Makkah almukarrama, wajada anna alyahuda alladhina yaskununa bijiwari almadina wama haulaha yasumuna yauma ashura, aliwakuta wale Mayahudi ambao wanaishi katika mji wa Madina, lakini pia na wale ambao wako pembezoni mwa mji wa Madina, majirani wale, yasumuna yauma ashura, aliwakuta wanafunga siku ya Ashura, wayahtafiluna bihi, na wanasherehekea ile siku ya Ashura, wayuadhimunahu, na wanaitukuza siku ya Ashura, wayattakhidhunahu idan lahum, na wanaifanya kama ni siku ya sikukuu yao.
Falamma saalahum sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowauliza an sababi dhalika alihtifalu bihadha alyawm, qalu, sababu ya wao kusherehekea siku hii, siku ya Ashura, na kufunga katika hii siku, wakasema hadha yaumun adhim, hii siku ya Ashura ni siku kubwa sana. Anja Allahu fihi Musa wa qaumahu bani Israila min aduwihim, katika siku hii Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake katika Bani Israil kutokamana na adui wao. Wa aghraqa fihi Firauna wa qaumahu, na katika siku ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala alimwangamiza katika maji Firauni pamoja na watu wake. Fasama Musa shukran lillah, kwa hivyo Musa akawa anaifunga hii siku ya Ashura katika hali ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na hili tukio. Fanahnu nasumuhu, hivyo ndo na sisi tumejiwekea utaratibu wa kufunga kama Mtume Musa alivyokuwa akifunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah rehma na amani zimwendee, nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, basi sisi tuna haki zaidi na sisi tunakamata nafasi ya kwanza kwa kumthamini Musa kuliko nyie. Fasamahu sallallahu alaihi wasallam wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifunga siku ya Ashura, lakini pia akatoa amri watu kufunga siku ya Ashura. Ndugu zangu katika imani, hii ndo sababu ya kufungwa siku ya Ashura. Yumathilu yaumu Ashura nihayata malhamati adhimatin min malahimi as-sara'u baina al-haqi wal-batil. Siku ya Ashura, ndugu zanguni, inaleta mfano ambao ni mfano hai wa kuonyesha mwisho wa vita kuu katika vita vya mapambano kati ya haki na batil. Siku ya Ashura inatuletea mfano wa kutuonyesha umwisho au kumalizika vita kuu miongoni mwa vita vya mapambano na migongano kati ya haki na batil. Sara'un khalladahu alquranu alkarim fi akthar min mawdhi'in, mapambano ambayo Qur'an tukufu imeyafanya yadumu milele katika zaidi ya sehemu moja ndani ya Qur'an. Watakarrara sarda ahdathahu, na imejirudia rudia kutaja tukio hili fi akthari min surati min suwari alqur'ani alkarim, imetajwa kisa hichi katika nyingi miongoni mwa sura ndani ya Qur'an tukufu, tukio hili limetajwa. Wa fi hadha darsun adhim, katika hili tukio kuna darasa kubwa sana lilummati almuhammadiya, kwa umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa anna alhaqa mahma kana mustadhafa, na darasa tunalolipata ni kwamba haki mahma kana mustadhafa, vyovyote itavyokuwa haki imedogeshwa, imepewa unyonge, imedharauliwa haki, watu hawakamati haki. Fala budda an yati dhalika alyawmu alladhi yantasiru fihi, hakuna budi tunapata darasa ni kwamba itakuja tu siku ambayo haki itapata ushindi. Darasa tunalolipata ni hili, ndugu zanguni katika imani, kwamba haki vyovyote itavyodogeshwa, vyovyote haki itavyoachwa, lakini iko siku tu ambayo itakuja haki ndo ambayo itapata ushindi ala albatil, juu ya batili. Mahma balagha fi dhulumihi wa tughyanihi, vyovyote batili itavyopaa, vyovyote batili itavyopanuka katika dhuluma yake na uovu wake, batili ikawa imetawala, lakini yaumu min alayam yati alhaqu muntasiran, siku miongoni mwa siku haki ndiyo ambayo itaibuka ikiwa ndo shindi. Walaalla hadha huwa sirru fi tikrari hadhihi alqissa min suwari almakkiya, na huenda labda hii ndo siri ya kurudiwarudiwa kisa hichi cha Musa na Bani Israil katika sura ambazo zimeteremka katika mji wa Maka. Bainama takarrara alqismu thani, ukiangalia pia zimejirudia rudia pia kifungu cha pili, min qissati Musa maa qaumihi, cha kisa cha Nabii Musa pamoja na watu wake, fi suwari almadaniya, Katika sura ambazo zimeteremka katika mji wa Madina, lakini katika mji wa Maka imetajwa sana namna ya Allah alivyowaokoa Bani Israil mikononi mwa huyu kiongozi ambaye alikuwa ni dhalim, kiongozi ambaye alikuwa ni minatughat, ni katika watu waovu ambao wanafanya dhuluma kwa wale ambao wanawatawala. Kwa hivyo siri ya kurudiwa kisa hichi na kutamkwa mara nyingi ni kufahamu ya kwamba haki daima huwa inaibuka ikiwa ni shindi, vyovyote vile ambavyo tutaona kwamba mustadhafa, haki ikiwa imedidimizwa, haki haina nguvu katika mgongo wa ardhi. Ikhwani fillah, ndugu zanguni katika imani, inna ramziyata yauma ashura, ishara na alama ya siku ya Ashura, tumakkinu fi kaunihi yumathilu thawrata alhaqi fi wajhi albatil. Alama ya siku ya Ashura inatupa mfano wa uwezekano wa kuwa kwake mapinduzi ya haki mbele ya batili. Inatupa mfano ya kuonyesha kwamba yako mapinduzi ambayo huwa yanakuja na yanahakikika mapinduzi ya haki juu ya batili. Wa thawratul mustad'afina fi wajhi tughati wadhalama, lakini pia inatupa mfano wa kuonyesha mapinduzi ya watu wanyonge mbele ya watu ambao ni waovu na watu ambao ni watenda dhuluma, kwamba daiman abadan, kwa muda daiman abadan, lazima mustadhafuna min almu'minin, wale ambao wanafanywa ni wanyonge katika Waislamu, lahum thawratu, wana ushindi na wana mapinduzi, ala tughati, fi wajhi tughati adh-dhalama, mbele ya uso wa watu ambao ni madhalimu, watu ambao ni wafanya maovu. Wa min huna jaa taakidu nabii sallallahu alaihi wasallam, na hapa ikaja msisitizo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam biahkiyati hadhihi lummati bi Musa, akionyesha haki ya umma huu haki iliyonayo kwa Nabii Musa alaihi salam, min khilali wuqufiha fi wajhi aldhalamati watughati fi kulli zamani wa makani, kutokamana na msimamo aliokuwa nao Nabii Musa alaihi salam, kusimama mbele ya mtu ambaye ni dhalimu na mtu ambaye ni muovu katika kila nyakati na katika kila zama. Nabii Musa alikuwa na msimamo huo. Kwa hivyo inaonyesha kwamba umma huu pia upate darasa kwamba ni umma ambao inatakikana usimamie haki, usimamie haki mbele ya watu ambao watakuwa ni wafanya dhuluma na watu ambao watakuwa ni waovu katika kila nyakati na katika kila sehemu. Ikhwani fillah, inna wukufa Musa fi wajhi Firaun yatakarraru abra al-amkinati wal azman, ama hakika usimamaji wa Musa mbele ya Firaun, kisa chake kinatupa picha na mazingatio ya kinyakati, lakini pia ya kisehemu. Kama wakafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maa mustadhifi ashabi, kama alivyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na wale watu ambao walikuwa ni wanyonge katika maswahaba wao, fi wajhi tilka alquwwati taghiya, mbele ya uso wa uovu ambao ulikuwa umepituka mipaka, uovu ambao ulikuwa una nguvu kubwa, allati yumathiluha itatu alkufr, ambao ulikuwa mfano wake mkubwa ni katika ukafiri wa ndani zaidi, min mushriki Quraishi wa zuamaiha, mbele ya washirikina wa Kikureishi, lakini pia na wale viongozi maswanadidi wakuu wa Kikureishi. Tunajua kwamba namna gani Waislamu walivyokuwa wanapata tabu, walivyokuwa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama yeye pamoja na maswahaba zake katika haki na kuwapigania wale warudi warejee katika haki, mpaka akafanikiwa hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia waqafa ashabuhu wa salhau hadhihi al-umma min ba'dihi fi wajhi kulli dhalim wa taghiya abra al-usur. Lakini pia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wema wameendelea kusimama baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya uso wa kila mtu ambaye atakuwa ni mfanya dhuluma na mtu muovu katika nyakati zote za masiku. Imtitharan li amrihi sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wamekuwa hivyo kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kutoa maagizo kwa Waislamu, anasema la ta'khudhanna ala yadi dhalim Wala ta'tirannahu ala alhaqi atran. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi Waislamu daima mtakamata mkono wa mtu ambaye ni dhalimu, mtamzuilia, mtamshika mkono wake na kisha mtamlazimisha akamatane na haki kiukamilifu. Waislamu, kawaida yenu mtakuwa ni wenye kukamata, kumzuilia dhalim kwa mikono yenu, lakini pia na kumlazimisha akamatane na kuitenda haki. Wala taksurannahu ala alhaqi qasran, na mtamfanya atulizane katika haki. Huu ndo msimamo na maisha ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameacha na maelekezo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu, kwamba Muislamu daima ni mtu ambaye anapigania, mtu ambaye anafanya dhuluma, mtu ambaye anafanya uonevu, ni kumshika na kumzuilia kufanya uonevu wake, lakini kumrejesha katika haki, awe ni mwenye kutenda haki na atosheke na haki. Na ikiwa Waislamu hawatofanya maagizo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, in lam yamtathiru amra rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadha, ikiwa hawatotekeleza amri ya Mtume hii Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema au la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dhikum ala ba'd, Allah atapiga mioyo ya baadhi yenu kwa baadhi. Yani itafikia Allah subhanahu wa ta'ala atachanganya mioyo yetu. Ukikaa na mtu dhalim, mtu muovu, usifanye jitihada ya kumzuilia dhuluma anayoifanya, uovu anaoufanya, ukakaa naye, ukacheka naye, ukala naye, ukakenua naye, ukacheza naye, usimzuilie juu ya ile dhuluma anayoifanya na kumkamata mkono wake kumrejesha katika haki. Adhabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ataleta ni kuchanganya mioyo yenu. Yani itafikia pia na wewe Muislamu, inafika muda mambo ya dhuluma, mambo ambayo ni ya uovu, unaona kwako pia ni kawaida. Utakuwa unacheka, unaogelea katika mambo ya uovu, moyo wako hauumii, moyo wako hauna uchungu. Ikiwa anafanyika mambo ya shari, ikiwa anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa atiiwi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa unachukulia poa, unaona ni sawa tu, haya ni maisha. Kumbe ni adhabu ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa watu hawatekelezi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukamata dhalimu asifanye dhuluma, lakini pia kumlazimisha arejee katika haki na atulizane katika haki. Tusipofanya haya majukumu, ndugu zanguni katika imani, sisi na madhalim tutakuwa tuna share katika dhuluma yao na maovu yao. Kisha baada ya hapo linalofuata, thumma yal'anukum kama la'anahum, kisha baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atawatia laana kama vile alivyowatia laana hao madhalim. Kwa hivyo baada ya kwamba mioyo yetu kuchanganywa, tukawa ni watu ambao tunachukulia poa maasi, tunachukulia poa uovu, hatuna kuumia ndani ya moyo, wala hatuna jitihada za kuidhuia dhuluma na kuipigania haki iweze kutendwa, ni kwamba tukawa tunachukulia poa. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Lakini adhabu ya pili, ndugu zangu katika imani, ni kutiwa laana. Wote tutakuwa ni watu ambao tunalaaniwa kama vile walivyolaaniwa makafiri, ndugu zangu katika imani. Na hii leo, ndugu zangu katika imani, tizama hali za Waislamu. Hali za Waislamu zimekuwa, Waislamu na wingi wao, lakini ni ghuthau ka ghuthai sail, ni kama tu mapovu yanayopelekwa na maji. Waislamu hawana jitihada katika dini ya Allah. Waislamu hawana jitihada ya kuitetea haki. Waislamu hawana jitihada ya kwamba neno la Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam litawale katika nyumba zao, katika mitaa yao, kwa mtu mmoja mmoja, lakini katika jamii pia. Waislamu wamelala. Kwa hivyo utakuta kwamba ukienda katika nyumba ya Muislamu na nyumba ya kafiri unaona ni sawa tu, maisha ni yale yale, hakuna tofauti. Yanayofanywa katika majumba ya makafiri ndo mambo ambayo yanafanywa katika jumba ya Waislamu. Ikiwa katika mambo ya akhlaq, mambo ya kitabia, tabia thaqafatul islamia hakuna katika majumba yetu. Ndugu zangu katika imani, haya ndo maisha ya Waislamu leo, katika siku ya leo. Wameacha kabisa maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya kupigania haki na kuisimamisha haki na kusimamisha thaqafat alislamia, kusimamisha tamaduni ya Kiislamu katika maisha yetu.
Hii leo ndugu zangu katika imani, ukienda katika majumba ya Waislamu, matoto ya kike unakuta yanasokota nywele, yanasuka malasta, yanavaa masuruale, yanaweka majikucha, yanaweka mijidawa, yanajikilimu matoto ya Kiislamu. Ukiingia katika jumba la Kiislamu unakuta mziki ndo alama kubwa, yani mziki unaachiwa. Mtu amenunua lisabufa ni kwa ajili tu ya kuachia mziki, majirani wa mkome. Haya ndio yamekuwa maisha ya Waislamu. Uzinifu umetawala, watoto wanazini, wazazi wanazini, hakuna wa kumkemea mwingine, na imetokea watu wanashare, yani maslahi yale yanayopatikana na uzinifu yamekuwa yananeemesha hadi baadhi ya nyumba. Ndugu zangu katika imani, watu wanakula mali za umalaya, za kuzini, na inaonekana ni neema, na Waislamu wanachukulia sawa tu. Hii ni adhabu ndugu zangu katika imani, kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ta'khudhanna ala yadi dhalim wala ta'tirannahu ala alhaqi atran, mtamkamata dhalimu asifanye dhuluma yake, mtazuilia maovu na mtamkamata dhalimu mrejeshe katika haki, aitende haki. Wala taksirannahu ala alhaqi qasran, na mtamfanya atosheke na haki. Au msipofanya hivyo mkakengeuka, mkaona majukumu ya kuitengeneza jamii sio ya kwenu, la yadhribanna Allahu biqulubi ba'dhikum ala ba'd, Allah atapigisha mioyo ya baadhi yenu kwa baadhi, mtachukulia poa maasi ndugu zanguni katika iman. Thumma yal'anukum kama la'anahum, kisha Allah atakutieni laana kama alivyowalaani hao. Ndugu zangu katika imani, fahadha huwa yaumu ashura, siku ya Ashura inakuja insha Allah, huenda Jumatatu ikaanza Ashura. Ikiwa kama leo tuna tarehe 6, basi ni kwamba atasawaa na Ashura inaweza ikaanza kuanzia Jumatatu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ni siku ambazo yaumu Ashura alladhi nuhyi bisawm, tunayoiuisha hii siku ya Ashura kwa kufunga. Wanastadhkaru fihi annana fi ma'rakati mustamirrati ma'a tughyan, lakini pia kwa kufunga siku ya Ashura inatukumbusha tupate kukumbuka ya kwamba tuko katika vita ambayo ni vita endelevu, vita ambayo ni endelevu ila an taquma saa, mpaka kiyama kitaposimama, ya watu wa haki kupigana na uovu. Wa thauratu daimatin alayhi, lakini pia na kufanya mapinduzi ya milele ya kuifanya haki iwe imefanya mapinduzi juu ya batil. Thauratu la tatawaqaf ma maqamati lidhulumi qaima, ni mapinduzi ambayo yataendelea, hayatosimama, mapinduzi ambayo hayatosimama, hayatosimamishwa maadam tu dhuluma itakuwepo imetawala. Hatta yadhana Allahu bihilaki dhalimin, itaendelea mapinduzi yataendelea na harakati za kuipigania haki itawale na kuididimiza dhuluma, itaendelea harakati hii hatta yadhana Allahu bihilaki dhalimin, mpaka Allah atapotoa idhini ya kuangamiza watu madhalim, wa nasru ibadihi almu'minin, na kuwanusuru na kuwapa ushindi waja wenye iman, kama nasara Musa ala Firaun, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyomnusuru Nabii Musa kwa Firaun, wa qadha bihilakihi wa junudihi, na akahukumu kwamba Firauni aangamie pamoja na jeshi lake, fi mithli hadha alyawm, katika mfano wa siku hii, siku ya Ashura. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah amekwisha andika kwamba ushindi ni wake Allah subhanahu wa ta'ala na mitume wake, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mshindi. Ndugu zangu katika imani, hili limeandikwa kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ameandika kwamba mimi ndo nitashinda, Allah atashinda yeye pamoja na mitume wake na wafuasi wa mitume. Hakika Allah ni mwenye nguvu na mshindi. Ndugu zangu katika imani, siku ya Ashura tunafunga, lakini tukumbushe kwamba ni lazima tuipiganie haki, lazima tubadilishe maisha, lazima haki itawale, ima ni katika maofisi tunayofanya kazi, lazima haki itawale, kusiwepo dhuluma, usiwepo ubaguzi, iwe haki, watu wafanye kazi kwa haki.
Kusiwepo kuna dhuluma ndani yake, kusiwepo kuna ubaguzi, isiwepo kuna baadhi ya watu wanafanywa kuwa ni wanyonge. Lazima kuwe kuna usawa na haki itawale, na ikiwa watu tutapigania hili, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja nasi. Nasalullah azza wa jalla an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana ilayka al-masir. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir sayyi'atina wa tawaffana birahmatika ya aziz ya ghaffar. Alhamdulillah, alhamdulillah marratan thaniya, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Fa Ashura, ikhwani fillah, siku ya Ashura ndugu zangu katika imani, huwa yaumu izzati wa tamkin, ni siku ya ushindi na ni siku ya tamkin. Wa yaumu maghfirati wa ajrin adhim, na ni siku ya msamaha na ni siku ya ajira kuu. Wa huwa yaumu shukrin lillah rabbil alamin, na ni siku ya kumshukuru Allah mlezi wa viumbe vyote. Fahadha alhadath yu'tabaru mithalan hayyan liintisari alhaqi ala albatil. Tukio hili ambalo lilifanyika katika siku ya Ashura pamoja na Firauni na Musa ni mfano ambao uko hai wa kuonyesha kwamba haki ni yenye kupata ushindi juu ya batil, wa intisaru alkhairi ala shar, na kuonyesha kwamba khairi lazima iwe inashinda shari, ni lazima khairi ishinde shari. Yani hata kama tunajua kuna mapigano, kuna mapambano, kuna saraun shadidun, kuna mapambano baina alhaqi walbatil wa sharri walkhair, kuna mapambano ya mapambano makubwa kati ya haki na batil, kuna mapambano ya shari na khairi. Wa huwa hadathun yatajaddadu ala almu'minin, lakini tunajua iko siku lazima haki ndo ishinde na lazima khairi ndo ishinde. Wa huwa hadathun yatajaddadu ala almu'minin ala murr alusur wazaman. Ni haki. Hichi kisa kimekuwa ni kisa ambacho kinajirudia kila siku, kinakuwa kipya kwa waumini kwa mapito yote ya nyakati na mapito ya sehemu. Hadathun yattaqwa bidhikrahu liman, ni tukio ambalo imani zinapata nguvu. Wayatarasakhu alyaqinu fi lqulub, lakini pia hata yaqini inakuwepo ndani ya mioyo ya wenye imani. Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala muhiqqu wa'dahu alladhi wa'ada bih, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuhakikisha ahadi yake ambayo Allah ameahidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Inna lanansuru rusulana, sikiza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema inna lanansuru rusulana, ama hakika sisi tutawapa ushindi mitume wetu, walladhina amanu, na wenye iman tutawapa ushindi, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku ambayo itasimama ushuhuda, siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, Waislamu wakirejea katika mstari, wakarejea katika maelekezo waliopewa na dini na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ushindi ni wetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ushindi Allah subhanahu wa ta'ala ameuandika kwa mitume pamoja na wale walioamini. Fil hayati dunia, katika maisha ya dunia lazima si tuwe washindi. Wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku ya Kiyama tuwe washindi. Lakini kutokamana kwamba maelekezo ya dini yamepita hivyo, Waislamu wamepita hivyo, Waislamu wenyewe wamejichanganya, mioyo imeshaoza, hawaelewi dini yao, hawana uchungu na dini yao. Ndugu zangu katika imani, tumekuwa sisi ndio madhaifu, walikuwa wanyonge, hawana lolote wanaloliweza Waislamu zaidi ya majungu tu. Waqala subhanahu wa ta'ala, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma nunajji rusulana walladhina amanu Kadhalika haqqan alaina nunji almu'minin. Sikiza, Allah tabaraka wa taala anasema, kisha tutawaokoa mitume wetu na wale wenye imani. Hiyo ni haki kwetu, na hivyo ndivyo ambavyo tunawapa ushindi wenye imani. Ndugu zangu katika imani, hivi ndivyo ilivyo. Kwa hivyo Firaun alikuwa ni dhalim. Nabii Musa pamoja na wale waliomwamini Nabii Musa wakaishi katika mfumo ambao Allah subhanahu wa ta'ala anautaka. Allah akapatisha ushindi, akaleta ushindi, dhalimu akaangamia na dhuluma ikaisha, ikasimama haki, wakaishi maisha ambayo si ya kunyanyaswa. Hiki ni kisa ambacho kimetokea katika hii siku adhimu, ndugu zanguni katika imani. Lakini hii siku ya Ashura pia ni yaumu ni mausim min mawasim alkhair wal maghfirati wal ajri alazim, ni katika nyakati za khairi na msamaha na ujira mkubwa unapatikana katika siku hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Abi Qatada radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema siyamu ashura, Ashura, kufunga siku ya Ashura, ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, na mtaraji Allah kufunga ile funga ya siku ya Ashura ni sababu ya mtu kusamehewa mwaka uliopita. Mwaka uliopita inshallah ni kwamba madhambi yake unasamehewa kwa kufunga siku ya Ashura. Kadhalika yustahabu siyamu tasi' min almuharram ma'a al-ashir, pia inapendeza mtu afunge 9 na 10, afunge 9 na 10. Rawa Muslim an Ibn Abbas, amepokea Imam Muslim hadithi Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ashura, Mtume alipoifunga saumu ya Ashura, wa amara bisiyamihi qalu, na akaamrisha watu wengine wafunge, wakasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innahu yaumu tuadhimuhu lyahudu wan nasara, siku ya Ashura ni siku ambao wanaitukuza Mayahudi na Manaswara. Faqala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in kana al'amu almuqbil insha Allah simna alyawma at-tasi'a, ikiwa mwaka unaokuja insha Allah, basi sisi tutatofautiana nao, hatutaendana sawa nao, tutafunga 9 na 10, tutafunga 9 na 10. Falam yati al-amu al-muqbili hatta tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini mwaka unaofuata haujafika mtume akawa amefariki, lakini kauli yake ikabaki kwamba mtume aliweka maazimio mwaka ujao insha Allah, ili kwenda tofauti na hawa makafiri na hawa washirikina, sisi tutafunga 9 na 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amefariki, kwa hivyo kauli yake ikabaki hivyo. Muislamu inafaa afunge 9 pamoja na 10 ili kwenda tofauti na hawa makafiri. Ikhwani, mwisho kabisa kumalizia hutuba, kad yaqulu qail, mtu anaweza akasema fil islami ayamun wa futuhatun wa intisarat, katika Uislamu kuna masiku maalumu ya Uislamu, lakini pia kuna futuhat, kuna zile futuhatul islamia zile ambazo zilifanywa, futuhati muhimu kabisa, futuhati ambazo zilifanywa za Makka, Baitul Maqdis na futuhati zingine, futuhati ambazo amezifanya Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alifanya futuhati al-islamia zile mpaka akawa anaisogelea Uchina, yani mpaka Uchina Umar alitaka ikamate kwa zile futuhati. Lakini Umar ibn al-Khattab baada ya kuona kila anapoenda kupambana anakamata miji, anakamata miji, anaishika, anaingiza Uislamu, anaukaribia Uchina, Umar akasimama khawfan min Allah subhanahu wa ta'ala wa khawfu min ad-dunya, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuogopa watu wataghafilika na dunia, akaona basi, akawa Umar ibn al-Khattab ameacha. Lakini pia kuna intisarat, kuna ushindi mwingi umepatikana katika Uislamu. Waislamu ndio walivyo, wanashindwa, inafika kipindi wanashinda, na daima Waislamu ndio washindi. Hivyo utaona wanadidimizwa, wananyongwa, lakini kuna waja wa Allah arrijal, kuna wanamume ambao wamelelewa katika maadili ya Kiislamu, wapo hawalali, wanatazama, wanatizama, wanafanya kampeni za kupatisha mapinduzi ya akhlaqi alislamia na kupatisha mapinduzi ya haki juu ya batil na dhuluma iweze kuangamia katika mgongo wa ardhi. Kwa hivyo mtu anaweza akasema mbona kuna masiku hayo?
Masiku maalum ya Uislamu, masiku ya futuhati na intisarat. Ayamun kana fiha nasru wa izz, masiku ambayo ndani yake kulikuwa kuna nusura na ushindi. Falimadha la nasumuha au nataabadu lillahi fiha, kwa nini hatufungi zikifika hizo siku, hatuziazimishi? Lakini siku ya Ashura tumeiazimisha kwa sababu Musa alikombolewa kutoka kwa Firauni. Kwa nini na hizi siku zingine nazo tusiziazimishe? Tungekuwa tuna siku ya ushindi wa Badri, siku ya ushindi wa Uhud, siku ya ushindi wa Khaibar, siku ya ushindi wa Futihati Islamia. Tungeweka hayo masiku tukawa tunasherehekea na tunafunga. Mtu akijiuliza swali kama hili, fayuqal, tunamwambia kitu kimoja, inna min mahasini dini lislami annahu mabniyun ala taasi wal ittibai. Dini ya Kiislamu katika uzuri wake ni dini ambayo imejengeka katika kuigiza na kufuata. Uislamu umejengeka katika misingi ya taasi, kuigiza, kuiga, wal ittibai, na kufuata, la ala alistihsani wal ihdathi wal ibtidai. Uislamu haujajengeka katika misingi ya kutia uzuri, kwamba hili jambo tukiliona tuzuri tunaliingiza katika dini. Uislamu hauko hivyo, wala haujajengeka katika kuzua, yani uvumbuzi, kuvumbua mambo katika dini ambayo tunaona yanaendana na jamii iliyopo, wala katika kuleta bid'a, katika kufanya mambo ya bid'aati katika dini. Uislamu haujajengeka hivyo. Uislamu umejengeka katika misingi ya taasi wal ittiba, watu kuigiza na kufuata, na si mtu kutia uzuri kwamba ili jambo tukilifanya sinakuwa zuri hili, kwa nini tusiliweke hili katika Uislamu? Hakuna, wala uvumbuzi hakuna katika Uislamu kwamba mtu akaumiza kichwa chake avumbue mambo mapya mapya ya kidini. Uislamu hauna kitu kama hicho, na kuleta mambo ya bid'aati hakuna. Farabbuna subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala anasema lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi mchukue kwa mtume kiigizo ambacho ni chema. Kwa hivyo taasi, kuigiza, tunaigiza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa mtu ambaye anataraji kukutana na Allah na siku ya mwisho. Fanahnu hina nasumu ashura, kwa hivyo sisi tunapoifunga siku ya Ashura, innama nasumu ittiba'an li rasulina sallallahu alaihi wasallam, tunaifunga kwa sababu tunamfuatiza mtume sallallahu alaihi wasallam. La istihsanan min indi anfusina, sio tu kwa sababu tumeona ni jambo jema, jambo zuri kufunga, hapana. Wa kaifa la nakunu kadhalika wa rasuluna wa qudwatuna yaqul, na kwa nini tusiwe hivi tunamuigiza mtume wakati mtume pia anasema man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya kitendo chochote ambacho hakina mafundisho yetu hakitokubaliwa. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tunafunga kwa kumfuatiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falmashru fi yaumi ashura huwa mutaba'atu rasuli sallallahu alaihi wasallam, jambo la kisheria katika siku ya Ashura ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam fima amara, katika yale ambayo ameamrisha, haithu swama yaumu al-ashira wa amara bisiyami, kwa namna kwamba Mtume alifunga na akaamrisha watu wafunge na sio kuzua majisiku mengine. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyojua pia katika hii siku Mashia wanaitukuza kwa sababu pia katika siku ya Ashura ndo yaumu maktal al-Hussein alayhi salatu wassalam. Siku ya Ashura ndo siku ambayo pia aliuawa Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa vijana wa peponi yauma alqiyama. Hussein mpigania haki, katika kukamatana na haki na kuipigania haki, akauawa na majeshi ya Muawiya bin Yazid, akauawa katika kipindi hicho kwa kuipigania haki katika siku ya Ashura. Hivyo pia Mashia wanaazimisha hii siku, wao wanaiazimisha kwa kumwaga damu, wanajipiga, wanajipasua, wanajichanachana na nyembe, wanajikata na mapanga, damu inamwagika, wanajipiga mioyo miili kuonyesha uchungu wao alivyokufa Hussein. Lakini tunasema wako katika njia ya upotovu, katika njia ambayo haifai, haikubaliki katika dini yetu ya Kiislamu. Sisi tunatamasak bima jaana min qibali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa yale ambayo yametuijia kwa upande wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna min almuslimina haqqan wa la taj'alna min almunafiqin. Allahumma ij'alna min almu'minina wa la taj'alna min alkuffar. Allahumma ij'alna min ibadika almuttaqin wa la taj'alna min alfujjar. Allahumma ij'alna min almuwahidin wa min ahli at-tauhid wa la taj'alna min almulhidin wa la min almushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma amitna ala alislam wal iman